Awali nilikujuza ya kwamba Clam ako na ujio mpya wa filamu mpya na sikuwa nimekuambia jina, na kwa sasa nakwambia hivi, Clam amekuja na filamu mpya na jina lake ni Mistake 1. Mistake 1.
Welcome to Digital TV, Tom wa Roberto.
Alright, basi baada ya Clam kuachilia filamu yake mpya kwa jina la Mistake ama title episode ya kwanza hapo jana tarehe ni 18 mwezi wa Januari mwaka ni 2024, aliweza kuandika huu ujumbe tatanishi katika Instagram ya kwake. Nitanukuu, akasema hivi: wewe ndiye uliyenifanya nipigane kwa uchungu ili yale yaliyopita yasijirudie. Kila nikikumbuka siku uliniambia kuwa pesa ni thamani sana katika maisha yetu binadamu, kwa sababu watu huacha vitu wanavyovipenda kwa sababu ya pesa. Lakini ni ngumu kuacha pesa kwa sababu ya vitu wanavyovipenda. Sijawahi kupenda kama jinsi nilivyokupenda Zuhura. Wewe ndiye uliyenifundisha maana ya mapenzi. Zuhura, licha ya yote, karibu tena kwenye maisha yangu. Mwisho wa nukuu. Naam, haya ni maneno yake nani? Clam Chris alipost hapo jana jana tu baada ya kuachia filamu yake ya Mistake episode ya kwanza. Naam, haya maneno aliweka picha ya nani? Ya Zuchu. Kisha akafuatisha haya maneno huku akafuatisha nini? Video akihesabu hela. Naomba ukaweze kuchunguza hiyo video. Ndio hiyo video sasa. Unamuona hapa hivi, tunamuona akihesabu hela. Na anamwambia Zuchu ya kwamba karibu tena. Yaani ina maana kwamba walishai date, like Zuchu ni ex wa Clam Chris ama Clam Vevo. Kwa hivyo anamuomba Zuchu arudi tena, manake saa hii ametafuta pesa. Manake kitambo Zuchu alimwambia pesa ndio sabuni ya roho. Ama anamaanisha tena Zuchu alimwacha kwa sababu ya hela. Kwa hivyo anamwambia kwamba karibu tena mami. So hii inatokea baada ya juzi tu tulimuona tena Zuchu akitrend na Diamond, ya kwamba Diamond alipost ujumbe tatanishi kwenye Instagram ya kwake akisema ya kwamba kwa sasa ako single na asihusishwe na msichana yoyote ama mdada yoyote, ya kwamba wako kwenye relationship. So ina maana ya kwamba Diamond alikuwa amemfanya nini? Amemwacha Zuchu. Na kwa hivyo ndugu yetu hapa Clam amechukua hilo jukumu na kumuita Zuchu arudi nyumbani. Unaona? Zuchu arudi nyumbani. Na ndio maana sasa akaamua kupost hii huku akihesabu hela nyingi sana. Ukitazama hiyo video unaona ameshika bunda la manoti, bunda la manoti jamani, hela za Kitanzania. Kwa hivyo nilijaribu kupitia kwenye comments. Kuna fan mmoja akasema ya kwamba sasa umeanza kiki brother. So inamaanisha ya kwamba Clam ameamua kufanya kiki ili akaweze kupush kazi yake mpya ya Mistake number 1 ama episode 1. Do you think ameamua kufanya hivi akiwa serious ya kwamba anampenda Zuchu na anamhitaji arudi, ama unadhani ni kiki tu anafanya ili project yake mpya yenye ametoa ya Mistake series ikaweze kuendelea? Tupa maoni yako pale kwenye comment section, niambie kama ni ukweli unahisi hii ni kiki ama Clam for real anakaa mkweli. Manake hatujaiona Clam akipost mchumba wake, so huenda kuna kaukweli pale Zuhura alikuwa mpenzi wake. Naomba ukaweze kusubscribe, wachia comment yako pale na piga like hii video ndio ikaweze kufikia watu wengi, pia wakaweze kutoa maoni yao pale kwenye comment section. Asante sana kwa kuwa nami, ni mimi wako hapa Tom wa Roberto ndani ya Tom wa Roberto TV. Asante jamani, asante, asante kwa wale ambao wananisupport, asante hata kama ni wangapi, mimi nashukuru sana, naamini safari hii tumeanza na inaenda mbali. Asante sana, nawapenda na mkuwe na wakati mwema. Tukutane kwa video nyingine.